Nyama kaka, subirini.
Nini? We mtoto vipi wewe, tusubiri nini?
Nitakupigia.
Kwanza unatujua sisi?
Nitakupigia.
We vipi, umetumwa nini wewe? Wewe unaona watu tu njia panda unawasimamisha, subirini subirini nini? Ah, sema.
Nahisi kuna kitu kibaya kinakuja. Weka hiyo simu mfukoni.
We mtoto chizi nini? Yaani umesikiliza ardhi chini ndio unajua kama kuna kitu kibaya kinakuja. Unajikuta Mnigeria eh. We mandonga nini wewe?
Huo mdomo wenu ndio unaowaponza, sikilizeni nachowaambia.
Ha? Mtoto vipi huyu ndugu yangu unamsikia? Eti oh kuna jambo litakawakuta. Wewe umekuwa kaka kuona, eh? Umekuwa alien. We vipi wewe?
Kwanza nikwambie hiyo michezo ya kujitia unasikiliza chini kwenye movie za Kinigeria, kwa hapa Bongo tulikuwa tunaona movie ya kina Odama na Adama. Wewe hajazaliwa.
Ushawahi kuiona?
Wewe hajazaliwa huyu. Usitudanganye kipuuzi puuzi. Yaani mimi simu yangu umenifanya nimeiweka mfukoni na naitoa tena tena nailingisha vizuri. Brother, tule selfie. Usitake kujitia wewe ndo kaka kuona mzee tambi tambi bwana wewe.
Ah, sema lingine. Si unajifanya unaona mbele. Ah, sema lingine.
Ngoja tule selfie ili roho ikuume.
Asiosikia la mkuu vunjika guu. Sasa nyendeleeni.
Bwana wewe, dua la kuku alimpati mwewe. Yaani sisi tusijiselfishe kisa nini? Wewe huo uchawi unaojifanya kwanza upate kwa mentali.
Hizo tamaa usione watu wanapata kitu, wanaselfika, wewe inakuuma.
Sisi
Eh, kama inakuuma ipie na kijiko.
sikiliza nikwambie, sisi tunapiga picha tuone unasema huyo mtu mbaya aje mchana. Uona akili kweli wewe?
Unatukomandi komandi, unaona sisi tunaselfika, tuna enjoy eh. Acha tu mwizi!
Mwizi!
Mtoto tusaidie, tunafanyaje kapita na simu yetu, tusaidie. Jamani mwizi!
Tutafanyaje?
Tusaidie dogo, tusaidie. Ulijuaje? Wewe kaka kuona.
Masaidia nini? Si niliwaambia mimi nyie mkaniona mjinga.
Hamna dogo, tusaidie, hamna jinsi. Kwa mazingira ya kawaida huwezi kujua kama kuna mtu anasikiza chini anajua tukio linalofuata.
Alafu kiupande mwingine mimi lazima nijiulize, we nani? Jini, shetani au nani? Maana unawezaje kusikiliza chini alafu ukaona?
Mimi mazingira hayo je, niliona kwenye nini, kwenye movie ya Kunta Kinte. Ndio kuna dada mmoja alikuwa anasikiliza ardhi hivi afa anajua kinachofuata. Tusaidie mdogo wangu, haki ya Mungu nitakupeleka Karekoni.
Basi sawa, mimi naomba mfanyie msaada mmoja. Ile simu ndo kwanza tumeinunua juzi, tena twa mkopo. Tumefanya ile nini wanaita vikoba vile, tumemweka mdada anacheza zamu yetu ndo anatupa. Tunafanyaje kuipata simu yetu?
Tusaidie, tutakununulia chama sisi maepo kila kitu. Tusaidie tu mdogo wangu.
Sio kila mtu unamuona unamdharau, wengine majini sisi.
Sawa basi jini, tunakuomba tusaidie. Sisi tuko tayari tukupe chochote, lakini vitu vyetu virudi. Ile ndo simu yetu kubwa kumiliki hapa Tanzania. Maana nikisema Ulaya sijawahi kufika. Sikiliza basi jini, naomba kitu kimoja. Iwe kwa nguvu za giza, za kichawi, za kipadri, za kishehe, sisi kwa vyovyote tunaomba simu yetu irudi. Basi kama wewe jini umetoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, fanya maujiza yako, yule mtu arudi aturudishie mali yetu, au unakosea?
Kweli simu yenyewe tumeipata kwa offer promotion ile pale. Tumecheza biko tumepata ile ndo zali tumenunua. Alafu ukiangalia tena tutakuja kushinda tena lini? Wewe fanya lolote unalowezao kaka jini, sijui dogo jini, tupate tu hiyo kitu chetu hata kwa kurudi kimiujiza. Yayu tupate.
Sikiliza basi, mimi nikwambie kitu kimoja. Mrudishe sasa hivi. Wewe si jini, nitajua kama wewe jini kweli au uongo. Mrudishe.
Mrudishe hapa tumuone, tuamini kama yeye kweli jini.
Tukimwona kabisa ndo mwizi wetu tutaamini wewe jini.
Wewe jini, tena litakuwa jini la maji au jini la ujiuji kama kwenye Terminator.
Yayu
Tusaidie tu.
Kwa wewe jini Michael Jackson ule hivi.
Hivi nyie mnaniona mimi natania, miji ni kweli nitatoa mikia.
Ah, tusamee usitoe mikia bwana. Sisi tunataka tu simu yetu irudi. Tusaidie, tusaidie.
Tuko chini ya miguu yako nyinyi majini, kama mnatusaidia sisi viumbe, fanyeni basi uwezo vitu vyetu virudi.
Tusaidieni bwana.
Tumekubali kama wewe jini, basi tuoneshe uwezo wako kurudisha vitu vyetu, tusaidie binadamu, tunakuomba. Nyinyi mmeumbwa na Mungu. Tumesoma kwenye vitabu vya dini, kwenye Biblia na masafu zinasema zote upande pote mbili kwamba nyinyi mnasaidia watu.
Tusaidie tu.
Haya basi tusaidie simu yetu irudi.
Tunakuomba, tuko chini ya miguu yako, tunakuomba.
Anaitwa Chuga. Jina lake anaitwa nani?
Chuga yule ndio mwenye tamaa tamaa hapa, watu wote wanamuogopa hapa. Ndio maana tukashindwa hata kumkimbiza.
Jina babake anaitwa nani? Wanatakaga majina kamili ya Chuga.
Hana shida jina, hana hata itamu hiyo. Jini yeye anafanya anachokiweza.
Eti jini wewe unaweza hata kama mtu akiwa ana jina sio lake kweli, hata kama la Instagram.
Anatumia hata jina la Instagram anamrudisha.
Kweli basi jini anaitwa Chuga. Anapendaga kuvaa kidaleki kile na sometimes anatembea hivi.
Chugastani.
Huyo huyo mrudishe hapa.
Sana mrudisha, ila kaeni kimya.
Hii kuja kuwaje jomba hii mbona kama sijielewi kama jamani hivi bado kuja kunirudisha tena majombi aisee. Yaani hiki zurere tu kuja kunirudisha tena hiki zurere ujomba.
Ona kabisa mimi naona tu kama kaka kichawi chawi yako majomba, nisameheni basi madingi. Mimi yenyewe nimepita tu ni hizo njaa njaa tu za laana madingi. Madingi nisameheni basi alafu mimi yenyewe kuja kuibia tu anafanana rivo majomba basi nisameheni tu yani. Mbona kama vile sielewi yani. Mabisha ikiisa de majomba. Sameheni basi majomba. Mimi niko chini ya miguu yenu majomba. Sameheni basi majomba. Hii hapa majomba.
Sisi hatukusamei. Ulituma utuibie majini. Eh? Wewe unamuona tu kila mtu barabarani unachukuliwa na mweza. Hujui kama tu tunaishi kwenye makorongo huko kwenye bahari ya Pacific Rim huko kati kati huko.
Na mimi jini naitwa Jini Swebe.
Mimi naitwa Jimmy Santana.
Huyu anaitwa Jini Kwikwe. Hao wote ni majini.
Sasa hapo sasa leo umeyakanyaga. Unasikiaga kuna msemo binadamu mnasemaga mmekanyaga au umeingia choo cha kike. Ndio leo sasa.
Aya, chagua tukule nyama wapi, mkono, mguu wapi? Maana nyama zote kwenye mwili wa binadamu si tunakula.
Tamu sana, tamu. Chagua mwenyewe tuanze na kipi.
Nyinyi mnajua kila mtu wa kumwibia, mnamwona tu mtu analingisha kitu, kumbe ile inakuwa ni mitego.
Wote tumekaa hapa naona tujamkimbiza, tunanika kwa binadamu wenzie. Jamani mwizi anaona leo umetuweza mwenyewe. Sasa leo tunachokufanya lazima ukahadisie ukiwa tayari ushakuwa mzimu huko, si ndio?
Ehe, na kitu kingine, chagua tukutoe kafara au tukuende kukubanika, wanaita nini, nyama gani ya mbaniko ile?
Tukamfanye mke wetu bwana huyu.
Aha, ila majini hawafanyi hivyo.
Ah, una bahati wewe, utakoma.
Sisi majini, acha masiara. Umewaibia majini. Sifa moja ya kumwibia jini, chagua nayo uwe jini au uwe msukule. Wewe unachagua hivi, unaona ambaye itakayekufaa. Kuwa jini au msukule. Wewe umeona watu wanapita lakini hawatuoni.
Hawatuoni.
Sasa jiulize umeyakanyaga vipi?
Kuna shida nini madingi? Ikizonye kama vile naitaita majomba nisameheni basi madingi. Mimi mwenyewe sijui kwamba nyinyi ni majini, kumbe sasa mwenyewe kuja kuibia majini yani. Da, nimekuja kuibia majini mimi kajua tu ni majitu tu hivi yani. Washamba shamba pale kumbe yenyewe ni majini. Yaani ngona yenyewe na wakata majomba hii hapa majomba. Mimi sio kizuri tena majomba, mimi sio kizuri tena majomba. Mimi kuja kusarenda majomba. Ni nyinyi msinifanya kitu wote majomba. Je kusarenda arifu. Na nyinyi majini wenyewe mnatembeaje na simu nzuri hivi nyinyi ni majini alafu mnatembea na sura na vizimu nzuri hivi. Sababu nyinyi msinitisha kitu wote ila fresh tu yani.
Naona na nyewe mmejifanya majini, si ndio? Ni haramu kutumia majina yetu vibaya.
Sawa basi, usitake kujitambatamba, ngoja nichukue kwanza simu yenyewe.
Bwana wewe okota simu, achana naye, simu yetu isharudi na ufanye chochote, jini utakuwa wewe.
Wewe. Hii ingerudi vipi? Umeona mtu kabisa akatokea pale yayu.
Sawa, katokea simu umepata hujapata?
Simu nimepata.
Sasa
Ah, unamtukana mamba kabla hujavuka mto.
amna, sikiliza, shukrani sana mdogo wangu, tunashukuru umeuonesha ujini wako vizuri. Wewe ilibidi uwe Marvel ujue. Ungekuwa Marvel kule na kina Captain America, kina Hulk kule, kuna yule mwingine yule anavaa element na control universe.
Wewe usimwambie jini hivyo, sikiliza jini. Jini wa jinanu. Wa fili manumanu.
Semani timu hiyo.
Wewe jini, sikiliza. Asante sana, lakini vitu kama hivyo singekuwa unatuonesha hadharani.
Wewe bwana baki na jini lako, mimi sina mpango nalo.
Wewe akija kutokea kule nyumbani.
Pote pote.
Jini. Na mimi naomba niwe jini. Hata na mimi niweze kuyayuka yayuka yayu. Unajua umefanya mchezo mchafu hapa. Huu mchezo watu wa kawaida hawezi kufanya. Naenda kukopa, nikikopa sina hela ya watu kurudisha na yayuka yayu. Naenda Kariakoo nataka ninunue labda mabegi, mablender, naiba na yayuka na yayu. Huo mchezo mtamu sana, naupenda sana. Wewe jini, hiyo ya kwanza, eti nyie kweli mnaishi baharini? Usinifiche, mnaishi baharini? Sijakuwa nyie watu wanatunga vitabu vya ajabu ajabu, wanasema majini wanaishi baharini, wanakunywa damu, sijui kafara yao nini. Kumbe uongo. Kwa hiyo leo nimepata ufafanuzi, niambie hapa. Kweli ama ndo abunuasi?
Acha ujinga, ya ujini hauna raha.
Unao, usinibishie ujini unao la. Wewe unadhani kuyamyayusha vile mtu unadhani masiara? Yayu katokea, yayu anatokea, yayu anapotea, yayu anapotea. Vitu sio vidogo. Mtu wa kawaida ukifanya hivi hamna kinachotokea. Unaonekana taira. Wewe una uwezo binafsi afu unasema sio la. Unajichukulia mimi mtoto mdogo. Sasa nakwambia unao. Nyinyi ndio nuksi nyinyi mmejaliwa uwezo binafsi, wape watu. Bwana ukitaka kufanya vile unafanya hivi, unafanya hivi. Mambo yanakuwa rahisi. Bwana sikiliza. Ukitaka uwe jini kamili, kuna maneno tunatumia labda expereto saniro, vu, yayu mtu anatokea. Da secreto perita. Yayu au unatumia spelling za Kichina, chinkwa chichi nkufu nchufwa. Yayu huo ndio ujini unavyokuwa, unamuelekeza tu mtu.
Wewe unataka vitu viwe vigumu na bana bana unakuja nitakupiga mitama. Nyinyi ndo nuksi nyie. Nyinyi ndo mkifagilia ile paa umetusua baada ya kuwapa watu michongo unakunja nitakukamata nikupe tama kule. Usiniletee habari zako za kijinga jinga. Paniambia haraka nitakuchenjia.
Ama kweli binadamu wajinga, nikikuelekeza nite mbwa niko pale.